Tunaendelea na ile hadithi ya fadhila za punda. Umetoa mwongozo, ndio tuangalie muktasari. Kwa hivyo nakukumbusha yale ambayo tulisoma Ijumaa. Kwa hivyo Luka alifika kwenye kanisa la Senior Pastor Lee Imani katika darasa la mabalehe, akaketi karibu na binti ya mhubiri Lee ambaye anaitwa Lilia, na baadaye aliimba wimbo kwa mvuto wenye ladha ya sauti. Kwa shinikizo la bintiye mhubiri Lee Imani alizungumza na Luka. Mhubiri alielezewa dhiki zao maishani, hivyo alimpa mama Luka kazi ya kunadhifisha mazingira ya kanisa, naye Luka akajiunga na shule ya msingi. Kwa hivyo dhiki ambazo walimuelezea pale ni zipi? Yale walipitia, si ndio? Miaka mitatu imepita tangu mamake Lilia kufa kwa ajali ya barabarani. Kwa hivyo tuna hapo ni kisegere nyuma, tunarushwa nyuma kuelezewa miaka mitatu imepita tangu mamake Lilia kufa. Na hapo ndipo pia tunaelezewa kuwa baada ya mamake kufa wengi walimshinikizia mhubiri kufunga nini pingu, lakini tutaona baadaye. Lilia aligutuka kutoka usingizini saa 8 usiku akimsubiri mumewe Luka. Yaani muktasari huu ni vile unaandamana kwenye kitabu, si ndio? Aliyakumbuka madhila katika ndoa yake na Luka, pigo kwa kisingizio kuwa chakula hakikukolea chumvi na teke lililompata tumboni asiweze kujinyosha siku mbili kwa maumivu makali kama adhabu ya kutopokea simu. Alafu kisha tunarudishwa, tunaambiwa kuwa mwanzoni Luka na Lilia walikuwa marafiki. Walipokamilisha masomo yao wakafunga pingu za maisha licha ya urafiki wao kumtia kiwewe mhubiri mkuu Lee Imani. Luka akachukua tamu za uongozi baada ya kifo cha babake Lilia. Kwa hivyo alichukua uongozi pale kanisani na akapata umaarufu na ushawishi mkubwa. Baadaye Luka alichoshwa na kuhubiri, akauza kanisa ili kuwa mwanasiasa na hatimaye akachaguliwa gavana. Madhila alianza Lilia alipomtembelea mumewe ofisini, akamwona akiandamana na mwanamke mwingine. Ndipo jioni hiyo alipokezwa kofi na nini na teke. Lilia aliamua kumripoti mumewe kituo cha polisi, lakini alipokuwa kituoni aligairi kwa kung'amua asingepata uweni, kwani mkuu wa kituo angempasha mumewe habari. Siku 5 baada ya Lilia kwenda kituo cha polisi, Gavana Luka alifika na kumpa kichapo kilichomfanya kuzirai na kupelekwa na mama Luka hospitalini. Baada ya siku 4 hospitalini, Lilia alipata nafuu na akashangaa kumpata mumewe kando yake kwa kuhusika katika ajali mbaya sana asiweze kutembea. Kwa hivyo ufupisho huo mambo muhimu ambayo unapaswa kuwa unaelezea hadithi imefuatana hivyo vile jinsi ambavyo imefuatana kwa muktasari, lakini si hivyo hadithi ilivyo. Ukitaka kufuatanisha vile vitushi au vile jinsi ambavyo mambo yaliandamana, haitakuwa hivyo. Utaanza kwanza, ilianza vipi? Ni kipi cha kwanza? Ni wakati nani alikuja kanisani? Luka siku ya kwanza kufika kanisani kulikuwa na darasa la nini? Mabalehe, si ndio? Akaja pale na hata tunaambiwa na nani? Tunaambiwa na Lilia jinsi ambavyo alikuwa amevaa Luka. Kisha Luka akafanya nini? Akaomba apewe nafasi ya imbe, si ndio? Alipokuwa anaimba wakati huo ndio Pastor Lee alikuwa hata yeye yuko pale mlangoni, hata kasikia sauti ya nani? Ya Luka, si ndio? Ndio baadaye sasa kutoka hapo Luka akapotea, alafu sasa ndio si kupotea, hatujaelezewa kuhusu yeye sehemu fulani. Ndio sasa wakati alienda nyumbani Pastor Lee Imani na yule mtoto wake ambaye ni Lilia. Lilia kila wakati anamwambia azungumze na nani? Na hiyo kijana, si ndio? Ndio sasa akaja akazungumza naye, akamwalika wazungumze. Ndio katika mazungumzo yao akagundua kuwa wao wamepitia shida nyingi na mamake, si ndio? Tusomee sehemu hiyo hizo shida.
Ili kumridhisha bintiye, na kwa hakika ulikuwa wajibu wake. Mhubiri alimuita Luka. Nguo zile zile, usafi bado umempiga chenga, midomo imekauka, ishara ya njaa. Kwanza akampa tunda ale. Namna dhiki ilifuatwa na nyingine bila hata nafasi ya kupumua. Bugudha za askari zimezidi. Siku moja akaamua waondoke. Wakatembea, mara walipewa lifti hadi wakafika mjini humo. Hajui namna mamake alivyoamua hapo ndipo pa kutua. Lakini dhiki ziliwaandama. Vibarua walivyovipata mama kwa tukizi havikutosha kulipia vibanda walivyokodisha au chakula, sahau mahitaji mengine.
Si unaona wao ni maskini. Kwa hivyo pia kuna yale maudhui ya maskini kwa sababu hawezi wakagharimu kupata mahitaji ya kimsingi kama chakula, si ndio? Na pia kulipia mahali pa yaani malazi, yaani mahali pa makazi. Sasa baada ya kumwelezea zile dhiki, ndio sasa mamake Luka aliitwa na nani? Na mhubiri, si tunaona hivyo? Akaajiriwa pale kufanya kazi ya kufanya nini? Kunadhifisha pale kanisani. Kisha Luka naye akaenda shule ya nini? Ya msingi. Sasa wakati walienda shule ya msingi, ndipo sasa urafiki wao ulianza na nani? Na Lilia, urafiki ukaanza. Alafu kuna muda fulani katika ule urafiki babake akaona kuwa wamekaribiana sana, si ndio? Ndio akamfanya nini? Akampeleka shule tofauti, si ndio? Kwa sababu hakupendezwa na hapo, tusomee sehemu hiyo. Hakupendezwa na ule urafiki.
Waliingia chuoni kusoma. Chuo kimoja. Bahati gani hii? Baba mtu ambaye alikuwa akiugua alisononeshwa na uhusiano ule. Akajaribu kumrai bintiye lakini wapi? Mapenzi ni nta masikioni. Binti hasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini.
Ndio sasa na akamvukisha kwenda wapi? Akazungumza na nani? Haya, tusome sehemu hiyo.
Alimtuma kwa mhubiri mwenza, upande wa pili wa mji. Ana shule ya upili. Luka atagharamia masomo kwa kazi ndogondogo wakati wa mwisho wa juma na likizo. Hili lilinuiwa kutangua urafiki kabla haujavuka daraja ukawa mapenzi. Badala yake liliuchochea kama moto kuuvuvia. Barua na jumbe za simu. Simu zikapigwa mara moja moja. Ni nusu ya kuonana eti. Hapo ndipo mapenzi yalidhihiri. Mche ulishapandwa utotoni. Lilia akawa hashiki madhulumu, amesalitika, kaloa, katota hili penzi la jogoo la mji. Hajiwezi, yu radhi kumvunja mtu mmoja aliyempenda tangu utotoni babake, ilimradi awe na Luka.
Vizuri. Kwa hivyo akaenda shule ya upili sehemu nyingine wakati alizungumza na yule mhubiri mwingine, si ndio? Lakini pale pia kuna maudhui mengine ya umaskini unaona pale. Kule akiwa pale akapewa pia kazi za kufanya, si ndio? Kazi mbalimbali za kufanya sehemu hiyo. Haya. Lakini hata kwenda mbali kwake hakukufanya nini? Ule uhusiano uliendelea na kuongezeka, si ndio? Kwa sababu alifanya nini? Waliweza kutumania ujumbe wa simu, si ndio? Na pia barua. Kisha baadaye wote wakakamilisha nini? Shule ya upili, si ndio? Sasa wote wakakuwa wanaenda chuo kikuu. Tuliambiwa nini kuhusu chuo kikuu? Hawakuenda chuo kikuu. Tusomee sehemu hiyo
Waliingia chuoni kusoma. Chuo kikuu. Chuo kimoja, bahati gani hii? Baba mtu ambaye alikuwa akiugua alisononeshwa na uhusiano ule. Akajaribu kumrai bintiye lakini wapi? Mapenzi ni nta masikioni. Binti hasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini.
vizuri. Kwa hivyo pale pia kuna sadfa. Si umeona hiyo sadfa? Babake hakuwa anataka wakutane, lakini wote wanaenda chuo kikuu kimoja, si ndio? Kwa hivyo ule uhusiano unafanya nini? Unaendelea. Ule uhusiano wa Luka na nani? Na Lilia ukaendelea. Sasa baada ya ule uhusiano kuendelea, babake hakuwa anaufurahia bado, si ndio? Lakini wakati huo alikuwa bado yeye ni nini? Ni mgonjwa. Katika hali hii ile ndio tunafahamishwa kuwa sasa ikawa wakati wakija kule nyumbani bado Luka anaendelea na mambo ya pale kanisani, si ndio?
Akawa watu wanampenda zaidi pale kanisani wakati anasaidiana na Baba Luka nini kazi. Lakini kabla ya hapo si walifunga ndoa? Wakafunga ndoa ingawaje babake hakutaka. Wakafunga ndoa, na baada ya kufunga ndoa sasa ndio naye wakati huo Lilia alikuwa anafanya kazi gani? Ya benki, si ndio? Haya. Kwa hivyo baada ya kufanya ile kazi babake Lilia akafanya nini? Akafariki, si ndio? Ndio nani akachukua tamu kanisani? Luka. Sasa akiwa Luka akapata umaarufu sana, hadi akapata umaarufu kwa rais kule kwenye ikulu. Si tumeambiwa hivyo? Akapata umaarufu mkubwa. Sasa pia wakati huo ndio alimwambia hata mkewe atoke wapi? Kazini. Ndio anapokea wageni, ama alimwambia nini? Tusome sehemu hiyo.
Kifo kilipomuiba babake Lilia, Luka akachukua hatamu za uongozi wa kanisa. Akamshinikiza mkewe kuacha kazi, akidai alimhitaji kudhibiti fedha za kanisa. Lakini alikuwepo mhasibu wa kanisa aliyefanya kazi nzuri. Bila kujua, Lilia akaishia kutawishwa. Kazi yake ya kukaa nyumbani kupokea utiriri wa wageni na mara moja kuandamana na mumewe alipohitaji kuandamana na wageni.
Kwa hivyo kwanza aliambiwa kuje atoke kazini aje kufanya uhasibu kanisani, si ndio? Baadaye kwa kuwa kuna ule mhasibu wa nini wa kanisani. Kwa hivyo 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 akatawishwa. Yaani ina maana kuwa akakaa pale nyumbani, si ndio? Bila kazi yoyote, kazi yake ikawa ni kupokea wageni. Sasa unaona amekaa nyumbani na amemtoa kazini. Kwa hivyo Luka pale kanisani baada ya muda hata bila Lilia kujua akasikia kanisa limefanya nini? Limeuzwa. Akashangaa kwa sababu kanisa yenyewe ilianzwa na nani? Na babake, si ndio? Haya ndio sasa akaanza kuwania kuwa nini? Gavana. Nakumbuka sasa na umaarufu, na kwa sababu ni pale kuna unafiki, kwa sababu sasa yeye amechukua umaarufu wake kwa sababu yana umaarufu wa kidini, akautumia kuwania nini? Kuwa gavana, si ndio? Na ndio kabla hajachaguliwa ndio tunapata kuwa Lilia anapoteza mtoto, si ndio? Na wakati huo bwanake hata hakuwa, na wakati alikuja akamwambia kuwa wana wakati mwingi wa kufanya nini? Kupata mtoto. Tusome sehemu hiyo.
Kufa akosa uvumilivu wakati wa kampeni. Mikutano ya kila siku ilimchosha sana Lilia ambaye alikuwa mjamzito wa miezi 4. Mumewe hakutaka awe ubavuni mwake. Taswira ya kiongozi anayethamini ndoa na familia ipite kwenye taamuli za raia wamchague kuwa gavana. Siku moja alipokataa katakata kuandamana na mumewe, chungu ilimfoka. "Wewe mke sampuli gani usiyetaka kumuunga mkono mumeo? Haya, kaa nyumbani, kula na kulala tu, hujui jingine. Ona umbo lako sasa, kama nguruwe, si mke mrembo niliyeoa. Wanawake ni wengi."
Umeona vile ameanza kumwambia sasa. Na walimsaidia. Si unaona pale kuna yale fadhila za punda, ile methali, si ndio? Pia pale kuna hata zaidi, kuna wakati Lilia yuko mjamzito. Pia hiyo ni dhiki, yuko mjamzito lakini anataka kuonekana na yeye kila mahali, si ndio? Pale kuna unafiki pia, maudhui ya unafiki, kwa sababu anataka kuonyesha watu kuwa wako ana familia ambayo imefanya nini? Ana familia ambayo imejidhibiti, si ndio? Kwa sababu anataka aonekane na mkeo, anasema mkeo lazima awe pale katika ubavu wake. Aya, zaidi ya hapo ndipo Lilia akapoteza ile mimba, si ndio? Baadaye tunaonyeshwa kuwa akamwambia wakati mmoja hata kwenda, si ndio? Dhiki pia zilianza pale. Dhiki zilianza pale. Kuna dhiki ambazo mimi nilikuwa nafikiria hata dhiki zenyewe zilianza baada ya kanisa kuuzwa. Lakini dhiki zilianza pale wakati alikataa kufanya nini? Kwenda naye, kuandamana naye, si ndio? Akaambiwa kazi yake ni kukaa nyumbani na kula, na amenenepa kama nini? Nguruwe. Sasa kutoka pale akashinda ugavana, si ndio? Baada ya kushinda ugavana ikasemekana Lilia akae wapi? Akae nyumbani kule kijijini kutangamana na nani? Na raia ambao walimchagua, si ndio? Naye nani? Luka akakaa wapi? Kwenye kasri mjini, si ndio? Sasa ndio wakati mmoja akaona mumeo amekawia sana, alikuwa anasikia watu wakizungumza, akaenda kwenye ofisi akamwone, ndio akampata na yule dada, si ndio? Yule mwanamke. Ndio sasa wakati anauliza kwa nini kama amekujaje pale bila kufanya nini?
Na ameambiwa na nani azungumze, si ndio? Madhila silianza pale pale, ndio alianza kichapo. Kaendelea vivyo hivyo, ndio akasema kuwa hata anakumbuka wakati mmoja lazima apokee simu, akikosa ni nini? Ni pigo, si ndio? Ndio wakati mmoja akaona shida zimemzidi, akaenda wapi? Kituo cha polisi. Kwenda kituo cha polisi, gavana nani, si gavana, mkuu wa kituo akamuona, si ndio? Hata ajui alitokea wapi, akaanza kumuuliza amsaidie, akamwambia walikuwa pia na nani?
Na gavana kwenye hoteli.
Walikuwa na gavana kwenye hoteli, si ndio? Sasa amsaidie. Kwa hivyo yeye ndiye aliarifu hata mumewe kuwa mkewe alikuwa pale, si ndio? Huo ni umbea, alimtaarifu, na ndio maana sasa kipigo hiki ndicho kilimfanya azirai. Ndio kama amezirai akampigia mama mkwe, mamake Luka. Ndio mamake Luka akaja, si ndio? Nakumbuka hata wakati mama Luka alimpigia mumewe mara ya kwanza hakuwa anataka kutuma ambulensi, si ndio? Ndio mamake akamwambia nini? Akikosa kutuma ambulensi, simu ya kwanza itakuwa ya wapi? Ya polisi, na ya pili kituo cha habari. Ndio sasa akatuma ambulensi akampeleka hospitali. Akiwa kwenye hospitali ndio kama anauguzwa akaona kukaletwa mgonjwa mwingine, si ndio? Ndio baadaye kukuja kugundua ni nani? Ni Luka mumewe, na hataweza kutembea tena, si ndio? Na yule mwanamke ameshafanya nini? Ashakimbia. Mara ya kwanza wakati alikuja akataarifiwa kuwa hatatembea, gavana hataweza kutembea tena, si alikimbia. Asiweze kurudi tena. Kwa hivyo huo ndio ufupisho wa fadhila ya punda. Kuna swali mahali? Swali? Unaweza kuuliza swali ama sehemu ambayo hukuelewa kuhusu ule ufupisho. Muhimu ambayo tumesahau tu kutaja pale ni kuwa tulitajua kuwa Mama Luka alikuwa amekufa miaka 3 iliyotangulia, si ndio? Na wakati miaka 3 iliyopita, na ndio maana alikubali Pastor Lee Imani alikubali, alimkubalia Lilia wakati alimwambia amwone yule kijana ambaye ni Luka, si ndio? Alisema alimpenda nani? Alimpenda mwanawe sana hata baada ya nani? Ya mkeo kufariki. Na tunaelezwa kuwa watu kanisani walimshinikiza, si ndio? Walimshinikiza Pastor Lee Imani kufanya nini? Kuoa, lakini hakufanya nini? Alikataa, si ndio? Labda hilo ndio hatujataja ambalo ni muhimu.